Ni nafasi ya pekee ambayo tumeipata kwa vigango vyetu vyote 11 vitaweza kupata neema hii. Kwa hiyo nawaomba ndugu wa Kristu wenzangu, tujitahidi tutengeneze utakatifu ndani ya mioyo yetu, lakini pia twende tukaongee na Bwana wetu Yesu Kristu, tukamweleze shida zetu. Yeye ndio mkombozi wetu. Kama tunavyoelewa kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kumtoa mwanae wa pekee kwa ajili ya kutukomboa sisi, na wakukombolewa wenyewe ni sisi hapa, sisi ambao tuko hapa kigango cha Mawindi. Tuende tukampelekee shida zetu Bwana yetu Yesu Kristu. Tuna imani kwa maombi ya Mama Maria atakwenda kutusikiliza na atakwenda kututatulia changamoto zetu. Kwa hiyo kwa huo muda ambao upo, inawezekana ukaona kama ni muda mchache sana, lakini muda si mchache, muda ni mwingi sana wa kuongea na Bwana wetu Yesu Kristu kupitia mateso yake aliyoyapata pale msalabani. Basi sisi tumekombolewa. Sisi ni azimisho tu la miaka 2000 iliyopita, sasa ni 2025, tumepata nafasi ya pekee kabisa kutembelewa na msalaba huu. Nafasi hii ni ya pekee sana. Kwa kawaida huwa msalaba huu kutoka ni kila baada ya miaka 25, lakini tumepata kwa neema ya pekee 2025 hii kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya msalaba huu. Kama historia inavyosema kwamba misalaba hii iligawiwa mwaka 2000, miaka ya nyuma kabisa, na leo tunasema ni 2020 na ngapi? 25. Kwa hiyo basi tutumie neema hii, tutumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka ambazo ameendelea kujalia, lakini pia tujikabidhi kwake kwa ajili ya kuomba neema na baraka zaidi. Msalaba huu umekuja kama tulivyosema kwamba msimamizi wa msalaba huu alichaguliwa ni Katekista Mgimwa, ambaye atakuendelea pia kutoa semina fupi ya kuhusu msalaba huu au injili ya msalaba mtakatifu, lakini pia atakwenda kutufundisha mambo mbalimbali mawili matatu kuhusiana na mambo ya familia. Kwa hiyo tunaomba tuweke usikivu wetu, lakini pia tuwe na moyo wa shukrani, tuwe ni moyo wa kujitolea kutokana na msalaba huu kufika hapa. Tunajua sio jambo jepesi, lakini kutokana na muda pia tumetumia ndani ya tunasema kwamba lisali moja. Tuna imani kwamba tukitoka hapa tunaenda Ikengeza, lakini pia kesho asubuhi tena tunaamkia safari ya kutembea nao mpaka siku ya Jumatatu ambayo tutakwenda kukabidhi parokia mpya ya Usolanga. Kwa hiyo itakuwa inalala kwenye vigango mbalimbali. Kama leo itaenda kulala Ikengeza, lakini kesho itaenda kulala Nyang'oro, lakini kesho kutwa itaenda kulala Mikomu, itakuja kurudi sasa Ruang'a siku ya nani kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuaga kukabidhi kwa wenzetu nao wa parokia ya Usolanga. Leo tumeupokea muda wa saa 3 asubuhi kutoka katika parokia ya Nduli, wametukabidhi na tuna imani kabisa, na kama walivyotoa kwenye ripoti yao, msalaba huu umeenda kutenda mema katika familia zao. Kwa wale ambao wameweza kupata nafasi ya kurudi kundini, wameweza kurudi kundini, na sisi tuna imani tulitangaziwa kwamba tutumie nafasi hii ya msalaba huu mtakatifu kuweza kujikaribisha na Bwana wetu Yesu Kristo. Yamkini yawezekana tulitoka au tulikengeuka kidogo tukatoka nje ya mstari, lakini nafasi hii sasa ya kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo na kuweza kurudi kundini. Utaratibu alipewa makatekista kwa maana ya kwamba tuendelee kuwasiliana nao. Yawezekana leo msalaba utatoka, lakini kupitia msalaba huu basi kiwe ni chanzo au kiwe ni kiini cha sisi kurudi kundini kupitia msalaba huu ambao umefika siku hii ya leo, iwe nafasi au iwe nafasi kubwa ya upatanisho kati ya wewe na Bwana wako Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini haizuiliwi pale unaenda kulala pale. Yawezekana ukaona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo sijazungumza naye vya kutosha, tutakesha pale wapi? Kigango cha Ikengeza. Kwa hiyo ikifika muda, karibuni tujumuike kwa pamoja, tuendelee kusherekea na kuweza kupokea msalaba kwa amani na kushangilia, lakini pia kupeleka yale yote ambayo tunayahitaji kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kusema asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba nirudishe kijiti kwa mwenyekiti tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Asante.
Baba wa nguvu kabisa, si ndio? Yeye anaendelea.